Marko sura ya 8 mstari 22, tutasoma mpaka ule wa 26. Mistari hiyo itatutosha. Je, unaona kitu? Je, waona kitu? Kitabu cha Marko sura ya 8 kuanzia mstari wa 22 mpaka wa 26. Hapo tutapata kitu hapo kwa dakika hizo chache. Karibu.
Biblia inasema wakafika Betsaida,
Wakafika Betsaida,
wakamletea kipofu,
wakamletea kipofu,
wakamsihi amguse.
Wakamsihi amguse.
Akamshika mkono yule kipofu,
Akamshika mkono yule kipofu,
akamchukua nje ya kijiji,
akamtoa nje ya kijiji,
akamtemea mate ya macho, ya macho,
akamtemea mate ya macho,
akamwekea mikono yake,
akamwekea mikono yake, akamuuliza,
akamuuliza, waona kitu?
Waona kitu?
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Akatazama juu, akasema, naona watu kama miti inakwenda.
Ndipo akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
Akaweka tena mikono yake juu ya macho yake,
naye akatazama sana,
naye akatazama sana,
akawa mzima,
akawa mzima,
akaona vyote waziwazi.
Akaona vyote waziwazi. Aha.
Akampeleka nyumbani kwake.
Iache tu hiyo, nataka tu hapo tuishie hapo kwamba akaona vitu vyote waziwazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu sita nataka nikutazamishe tu hayo maandiko. Nikisha kukutazamisha hayo maandiko tayari utakuwa umepata kitu. Hautasoma Biblia kama gazeti. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautasoma kama gazeti. Kuna kitu utakuwa unakiangalia kwa jicho la tatu. Yaani unaposoma Biblia, kama ni mara yako ya kwanza kweli, unaweza ukaipitia tu kama gazeti, kama hadithi fulani unaisoma. Lakini ukitaka sasa ifanyike kuwa msaada kwenye maisha yako, ni lazima hayo unayoyasoma uyaangalie kwa jicho la tatu, kwa maana ya nini kitakusaidia katika hayo. Ndio maana ukichukua Biblia kama Biblia ni kitabu, tunaweza ukakichukua kikaonekana kitabu tu cha kawaida, na mwenda wazimu mwingine anaweza akachukua akakichoma moto na wala asizulike, ni kitabu tu cha kawaida. Ili kionekane kitabu cha maana kwako ni mpaka pale utakapoyatoa yale yaliyo ndani ya Biblia ukayaweka ndani yako, ukayafanya kuwa sehemu ya maisha yako. Sema tena amen. Ukibeba Biblia inakuwa ya kawaida sana. Ndio maana ukikutana na wasio na akili wanaweza wakaichana. Wasio na akili wanaweza wakaitupa hata hawaoni thamani yake. Lakini ukitaka ujue Biblia ni ya thamani, unapousoma huo mstari ukaamua kuchukua ukauweka ndani, ukautafakari, ukakiona kitu katikati ya hayo maandiko, ndio utauona umuhimu wa Biblia. Vinginevyo huwezi kuona. Sema amen. Sasa kuna vitu nataka unikupitishe kwenye hiyo mistari,
Ndoa yangu imekuwa mzigo, sina kazi, naishi kwa madeni, magonjwa kila siku yananiandama.
ndio utauona umuhimu wa Biblia. Vinginevyo huwezi kuona. Sema amen. Sasa kuna vitu nataka unikupitishe kwenye hiyo mistari, angalau uvione kimoja baada ya kingine, alafu yake utapata faida kwenye somo hili la leo. Je, waona kitu? Kitu cha kwanza nataka kuonyesha kwa habari ya Yesu aliamua kumshika mkono kipofu. Ameletwa. Alipoletwa Yesu akamshika mkono. Kwa nini anamshika mkono? Anamshika mkono, anaanza kwanza kumuonyesha kwamba yuko salama, yuko kwenye mikono sasa ya mtu aliyeamini.